Mtakatifu Mungu ishiye milele, Baba, mchana huu wa leo nakuja kwako na wingi wa shukrani. Umetulinda Baba kuanzia usiku kucha, na sasa imefika wakati ambao tunataka kulisikia neno kutoka kwako Baba. Nitumike tu kama chombo ambacho kinatoa sauti, lakini neno litoke kwako, na katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Asante sana kwaya. Bwana Yesu asifiwe. Basi majina zangu ni Moses Kafwa na niko na furaha siku ya leo kwa sababu idara hii ya TE imenipa nafasi ili nikuwe mnenaji wao kwa siku ya leo, wiki ambayo ni wiki ya Biblia kwa hii diocese ya Eldoret. Kwa hivyo pia nashukuru Mungu kwa sababu ya hii nafasi. Mwaka huu nilikuwa kwa darasa ambao ya TE yenye inakuwa saa 8, lakini Mungu akaona ni vyema nikasonga kwa darasa lingine la TE, darasa la saa 8 ambao tunang'ang'ana na wakina Roso Nyango huko wakiuliza maswali magumu, na mimi ndio nimeingia huko, lakini tunapambana tu, siwawachii nafasi kwa sababu ni kazi ya Mungu ambayo tunafanya, na ni darasa ambalo Biblia wanasoma. Unakuwa rafiki wa Biblia kila saa, kwa sababu ile kitabu tunasoma ni kitabu ambayo kikupea nafasi, unapokishika kikupea nafasi usome kitabu peke yake, kinakupeleka kwa Biblia kila saa. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu kwa hiyo kasi na hiyo nafasi ya hilo darasa. Siku ya leo ni siku ya TE na tumekuwa na masomo mawili ambapo ya kwanza ilitoka kwa Jona na ya somo letu la pili litoka kwa Mtakatifu Yohana mlango wa 9 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 12, alafu kusonga mbele mstari wa 25. Na msomaji alisoma vyema, na kama hukukuwa nitarudia kusoma ili tuweze kwenda pamoja. Yohana Mtakatifu mlango wa 9 kuanzia aya ya kwanza hadi ya 12. Hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja, asipoweza mtu kufanya kazi.
Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema haya, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akamupa kipofu tope za macho, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda ukanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni muombaji wakasema, je, huyu si yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini anafanana naye. Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka macho, akaniambia, niende Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona. Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui. Mstari wa 25 ambao ndio dhimu yetu ya siku ya leo. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi, sijui. Najua tu neno moja kuwa mimi nilikuwa kipofu na sasa naona. Huo mstari wa 25 nitarudia. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi, sijui. Najua tu neno moja kuwa mimi nilikuwa kipofu na sasa naona. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Injili ambayo imeandikwa na Yohana Mtakatifu, hiyo mlango wa 9. Na ilituambia kwamba wakati Yesu alipokuwa akipita, kama desturi yake, watu walikuwa wakijaa penye anapita. So wakati alikuwa akipita, watu wakakuwa wengi, walikuwa wamejazana, lakini Yesu alimuona tu mtu mmoja ambaye alikuwa yule mtu ni kipofu. Na upofu wake ulikuwa upofu ambao hakukuwa ameona kitu tangu kusaliwa. Alikuwa amesaliwa hivyo. Hadi wanafunzi wa Yesu wakaanza kuuliza Yesu maswali, akimuuliza ya kwamba ni yupi aliyetenda dhambi huyu mtu akasaliwa kipofu hivi? Lakini Yesu, kwa sababu yeye alikuja duniani kutuondolea dhambi, alikuja kutuelekeza na kutufunza ya kwamba alikuja kutuelekeza na kutufunza. Alisema ya kwamba huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake. Je, tungekuwa hiyo swali lingekuja hapa St. Mark's Huruma, alafu unatafuta tu mtu mmoja, ama kama ndugu Itegi unamwambia kwamba ni nini ilifanya huyu akakuwa macho hivi? Ungesikia saa hiyo huyu ndugu anasema kwamba ndugu zangu, huyu hakufungwa macho kwa sababu alitenda dhambi. Mimi naona ni mambo na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Lakini wangekuja waulize mtu kama mimi, mimi ningesema tu labda huyu mtu alifanya makosa, wazazi wake walitenda makosa, ndipo sasa analipishwa kisasi. Lakini Mungu, kwa sababu yeye alikuja kutuondolea dhambi, alisema ya kwamba huyu hakutenda dhambi. Ni vile matakwa ya Mwenyezi Mungu iweze kudhihirisha ndani yake. Lakini Yesu, wakati Yesu anakuja, anakupata ukiwa kwa njia gani? Atakupata ukiwa kwa mwelekeo gani? Na atakupata wapi? Kwa sababu huyu alikuwa tu kipofu ambaye alikuwa amekaa mahali akiombaomba, lakini Yesu akampata. Na alipopata watu walikuwa wengi, ni kama mwanasiasa kukuja hapa Huruma Ground, alafu watu wanajaa, lakini anachagua tu mtu mmoja, anasema huyu ndiye mimi nataka kasi ya Mungu na utukufu wa Mungu uweze kudhihirisha ndani yake. Na kweli huyo mtu aliweza kufunguliwa macho na akapata kuona. Tukiendelea mbele, tukiendelea verse 3 ambayo inasema ya kwamba Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, Bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi za Mungu aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja, asipoweza mtu kufanya kazi. Wakati uko na nguvu, wakati ambao unaweza tembea, hiyo ndio wakati ambao unastahili kufanya kazi ya Bwana Mungu wako. Kwa maana itafika wakati ambapo utatamani kufanya kazi ya Mungu lakini hutaweza. Utatamani hata kukuja kanisani, kama hakuna mtu mwenye anakushika mkono hutaweza. Utatamani hata kufika kanisani hapa ulete sadaka yako mwenyewe ukitembea, lakini kama mtu hakuna mwenye anakushika mkono ufike ufikishe sadaka, hautaweza. Kwa hivyo dada zangu na ndugu zangu, saa hii ndio wakati yako ya kufanyia Mungu kazi. Unapopewa kazi ya kanisa, kazi yote kanisa, fanya. Usirudi nyuma ukisema ya kwamba siku ingine iko. Saa hii ndio wakati. Wakati unakuja, usiku unakuja ambapo utaweza kufanya kazi yote. Kwa hivyo wewe ukipewa nafasi yoyote, iwe wanakwaya, iwe wana timu, mmetumwa saa hii mna tarehe 20 mnaenda huko, nendeni mkafanye hiyo kazi na roho moja, kwa sababu saa hii uko na nguvu na Mungu bado amekupenda, unafanya hiyo kazi. Itafika wakati hata kama uko na gari huwezi tembea, uingie kwa gari ujilete hapa kanisani, lazima ukuwe na mtu wa kukuleta. Kwa hivyo saa hii ni wakati ya sisi, mimi na wewe ambao tunaweza tembea hata na miguu yetu. Saa hii ni wakati ya kufanya kazi. Kama ni wandugu zetu wale Waislamu wakisoma basi kama hiyo wanaichukulia tu hivyo, lakini imejificha na maneno mengi ndani, kwa sababu atakwambia tu si ni usiku, wamesema tu usiku huwezi fanya kazi, lakini hiyo neno liko na maneno mengine ndani nyuma yake ya kwamba wakati uko na nguvu ndio wakati wewe unastahili kufanya kazi ya Mungu. Tukiendelea mbele, verse 4 ndio imekuwa hiyo. Sasa tuko kwa verse 6. Verse 6 inasema ya kwamba alipokwisha kusema haya, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho. Wakati Yesu alipokuwa amejibu maswali yote, ameulizwa mambo yote na wanafunzi yake, wanaulizwa na watu, yeye akamwambia kwamba saa hii ni wakati ambayo anataka, wakati yake ambayo ya kufanya kazi. Alitema mate na akatengeneza tope, akaweka kwa macho ya ule na akamwambia, nenda ukanawe kwa kidimbwi cha Siloamu. Na hivyo huyo kweli alitembea mwenyewe, Biblia iko kufafanua, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alifika kule akanawa, kurudi anaona. Hiyo kuona aliona hiyo ilisumbua Farisayo, Wayahudi huko, wakaulizana maswali mengi, wakiwa wanaulizana ya kwamba ni nani huyu aliyekuponya hii macho? Ni nani aliyefanya hii macho ikaonekana? Sababu wewe ulikuwa tu mtu wa kukaa pale na kuombaomba, na sasa imefika saa hii unaona. Ndugu zangu, Yesu, hakuna jambo ngumu kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna jambo lenye Mungu hawezi kutenda, hata liwe gumu namna gani. Huyu mtu alikuwa tu kipofu, alizaliwa hivyo hakuwahi ona kitu yote, lakini kwa sababu alimtafuta Yesu na Yesu akamuona. Saa hii kama ingekuwa saa hii tungekuwa tunaulizana maswali mingi. Kama ingekuwa daktari angemwambia enda kwa hii laboratory, enda pale upime, enda pale upime. Lakini Yesu hakufanya hivyo. Aliweka tu tope kwa macho na macho ikafunguka baada ya yeye kuosha. Bwana asifiwe. Sisi ile kitu ambayo inatupoteza tunakuwa kipofu ni kupenda maneno yetu binafsi. Tunapenda ubinafsi sana, na hiyo inaleta sisi kuwa kipofu bila kujua kama hata kama tunatenda dhambi, tunaona tu tuko sawa, lakini hatuko sawa. Dhambi ni kama kupita kwa matope. Ukipita kwa matope hivi lazima ikushike. Kwa hivyo tuzidi kuomba Mungu kila saa, kila wakati, tukiomba Mungu tukijua kwamba tumepita kwa njia mingi ambayo siko na dhambi. Tukisonga mbele, ningependa Lei Florence Wasike atufungulie kitabu cha Wagalatia 5:19 hadi 22 ili tuweze kuelewa matendo yale ambayo yanatuweza kutupeleka kwa dhambi ni matendo gani. Wagalatia 5:19 hadi 21, tuweze kuelewa hizi dhambi zinaletwa na nini.
Ni mambo madogo tu ambayo uko nayo, umekaa karibu nayo, ni mambo hata jirani yako, ni maneno tu ambayo unatenda ndio inaleta dhambi kwa Mungu katika maisha ya mwanadamu.
Galatians, Wagalatia 5
Galatians chapter 5 verse 19 to 21.
Wagalatia 5:15 hadi 19.
Tano. Galatians
19.
Galatians 5 chapter 19 to 21.
5:19 hadi 21. Asante kunirekebisha. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndipo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuwaambia ya kwamba watu watendao mambo jinsi ya hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Asante Lei. Hayo yote ambayo mmesomewa ni matendo ambayo inatendeka kwa wanadamu, na hiyo ni matendo ambayo inakufanya uwepo wa Mungu ukuwe mbali na wewe. Unahitaji Yesu unapotembea, unapofanya kazi yako, unapofikiria chochote ambacho unafanya wewe kama Mkristo, mfuasi wa Yesu Kristo, unahitaji Yesu ili hiyo upofu wa kutoona dhambi iweze kukuondokea. Ni mambo mengi tunayofanya na kutenda kutufanya tuwe vipofu kwa sababu hatumuhusishi Yesu. Mtu anatenda tu maneno kivyake, anaenda tu anafikiria tu ni mimi tu, hakuna mtu mwingine ambaye anastahili. Unafanya maneno kivyako. Kwa hakika husisha Mungu, husisha Yesu kwa jambo ambalo unafanya, utapata kufanikiwa kwa shughuli yoyote ambayo utakuwa ukitenda. Lakini ukimweka Mungu kando, utafanya shughuli yako tu, ikifika pale inasimama. Husisha Mungu kwa kila kazi. Na ukitaka kuyajua matendo, leo irudi tu. Ukitaka kujua matendo ambayo ni ya tunda la Roho la Mungu, tutasoma tena Galatians hiyo tu 5:22 to 23.
Wagalatia 6
Tano, Galatians 5 chapter 22 verse 23.
22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Asante Lei. Ni Biblia inaongea hiyo maneno ile ambayo inamaanisha kwamba hii maneno yote ambayo tunatenda iko kwa hii Biblia. Na uwezi niambia usaliwe ufike kiwango hii, ufunzwe Sunday school, uende youth, utoke youth, kama ni kama uingie kama hujasoma, hujaambiwa maneno kama hiyo. Lakini watu wanatenda tu. Tunapokuwa Jumapili hapa hivi tunakuwa tunasikiza neno la Mungu, lakini baada ya kuruka tu gate tunarudi tu ile ile. Na dhambi vile nimesema ni kama kupita kwa matope. Wewe kwanza saa hii shetani amegundua ya kwamba watu wanakerwa sana na mambo ya kusengenywa. Wanakerwa sana na mambo ya, yaani ukienda tu mtu akwambia ati fulani aliongea kitu kwako hivi. Hiyo kitu inauma mtu mbaya sana. Hata mtu anaweza toka kanisa juu ya hiyo. Jameni, wacha nikwambie, ukishinda huyu shetani, wewe ni mtu kukuletea hiyo ripoti unasikia, badala ya kusikia unaambia neema ya Bwana itoshe. Na hata ungeniambia ungebaki nayo tu huko hivyo. Juu saa ile mtu anakuletea report, anakuletanga na ongeza yake ingine juu ili kuwe neno mzuri, isikike kwa masikio yako kama chungu. Na hiyo mtu ndio watu wenye shetani aliweka kugonga gonga wengine. Kwa hivyo mimi naomba tu, ukiwa wewe ni Mkristo, ita Mungu, husisha Yesu kwa kazi yako yoyote ambayo unafanya, ili aweze kukusaidia uepuke na tamaa ya dhambi. Na hata Wafarisayo walipomuona huyu kipofu amefunguka macho, Walitamani kujua ya kwamba na ni nani amemtendea hivi ikafunguka, macho yake ikafunguka. Hiyo nayo iko kwa verse 10 and 11. Walitaka kujua ya kwamba ni nani ametenda haya ili huyu mtu macho yake iweze kufunguka, kwa sababu Wafarisayo na Wayahudi huko walikuwa wakimpinga Kristo. Yesu akisema kitu, akifanya miujiza wanapinga, wanafanya. Lakini Yesu aliendelea kufanya miujiza yake mpaka wengine sasa wakaanza kujiuliza, na je, huyu alitendaje hii ikakuwa hivi? Na alifanyaje hii? Wakaanza kuuliza huyo kipofu, wewe ulifanyaje ndio hii macho yako ikafunguka? Lakini kipofu aliwajibu akamwambia, mimi nilienda mtu ule aitwaye Yesu alinipaka tope na nikaenda kunawa macho, kurudi mimi nimeona. Na wakaendelea kumuuliza maswali mengi, ndipo akaenda kwa mstari wa 25, huyo kipofu akijibu hao akisema kwamba walikuwa wamemwambia, oh, ama huyu mtu ni mtenda dhambi, amefanya kazi siku ya Sabato, mbona anafanya kazi siku ya Sabato? Huyu mtu si wanaita Yesu namna hiyo. Lakini yule kipofu aliwaambia, mimi najua tu neno moja moja tu, mimi nilikuwa kipofu lakini sasa naona. Na mwenye alimponya nani? Ni Yesu. Kwa hivyo wewe mfuasi wa Kristo ambaye unakuja kanisa kila siku asubuhi, tunaomba mpaka jioni, ni nini ambayo kinakufanya usimtaje huyu Yesu katika maisha yako? Mtaje Yesu. Na kama wewe ni mmoja ambao uko hapa na umekuwa kipofu kama mimi na unataka maombi ya siku ya leo ambayo ni siku ya Biblia, maombi ambayo itakutoa kwa upofu uweze kuona shetani, hebu inua tu mkono yako juu tuweze kuomba pamoja ili uweze kutoka kwa upofu kama mimi. Na hata usipoinua, mimi nahitaji hiyo maombi, mimi nitajiinulia mkono na niombee peke yangu. Kwa hivyo naomba tu kama uko hapa mmoja tu ama mbili ama tatu ama wote ambaye anataka kuona kuoshwa macho aweze kuona dhambi, tafadhali inua tu mkono tuweze kuomba pamoja. Hakuna, wacha mimi niombewe peke yangu, lakini ningependa tuombee wawili. Naona tuko wawili, Lei Esther. Lei Esther. Tuko wawili ambao tunataka tufunguliwe. Kuja tuombee.
Tawala maisha yangu Baba, tawala, tawala, tawala maisha yangu, oh, tawala ewe Bwana, tawala mienendo yangu Baba, tawala, tawala, tawala maisha yangu, oh, tawala ewe tawala, tawala na nafsi yangu Bwana, tawala, tawala, tawala maisha yangu, oh, tawala ewe Bwana.
Na tuombe. Baba mwema, katika jina la Yesu twakushukuru kwa neema ya neno lako ambalo Bwana umelituma katika nyumba hii ukiwa na makusudi. Asante Bwana, ni kwa sababu wewe ni Baba unayeandaa meza ujuapo ya kwamba walaji wapo. Asante kwa neno la siku hii ya leo, kwa sababu linaanguka katika mchanga wenye rutuba na hata pia litazaa mara mia, kwa sababu hiyo ndio makusudi yako. Tuwapeana nafsi za watu wako wote mkononi mwako, wale ambao wangependa kujitoa kwako, lakini kwa sababu ya uoga wamenyamaza kimya kimya. Baba, wajua mioyo ya kila mtu, na hata ndugu yetu Moses ambao umemtumia kunena neno Baba, na ukamfanya ya kwamba neno hilo pia likamhudumia katika moyo wake. Asante ni kwa sababu limetenda na makusudi yako, jina lako litukuzwe. Twakushukuru kwa sababu ya kazi hii njema, twakushukuru kwa sababu ya mnenaji na waliosikiliza wote, ya kwamba tutapotoka nje ya kanisa hili, neno hili litazidi kuhudumu ndani ya mioyo yetu na litusaidie kuzaa matunda yapasayo toba, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Asanteni sana kunisikiza, na neno ndio hilo. Amen.